Si tabia yangu kuwachelewesha, naomba msamaha. Next time tukipanga nitakuwa karibu, lakini tulipopanga hii interview nilikuwa huko mbele ambaye ninaendeleza kampeni za upinzani.
Asante. Yes.
Nichukue nafasi hii nisalimie watu wetu wa Maa community, wale wako Samburu, wale wako Narok, wale wako Kajiado, wale wako pale Baringo South, wale wako pale Laikipia North, wako wale Laisamis na pahali yote ambaye jamii ya Maa wako, na niwaambie ninawapenda sana.
Yes.
Nimekuwa nikitafuta hii nafasi nipate kuongea na jamii ya Maa ambaye ni jamii ambaye mimi nawapenda sana na ni jamii ambaye nimeanza kufanya kazi naye, na nina matumaini ya kwamba ile uhusiano tumeanza na jamii ya Wamaa na watu yangu kutoka mlimani itakuwa ni ya kufaana sana, na jamii ya Maa watakuja kufurahia hiyo uhusiano ambaye tumeanza kutembea safari na hawa.
Yes. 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 Yes.
Ndio,
Your Excellency, karibu sana.
ndio,
Jina langu ni Samson Keiwa.
ndio,
Tumeona tangu kutengeneza chama cha DCP, jamii ya Maasai imekuwa mbele.
ndio,
Tumeona wale watu wameingia ndani ya DCP na party officials.
ndio, ndio.
Watu wanashangaa kwa nini jamii ya Maasai imeonekana iko mbele katika chama chako cha DCP.
Yes. Ndugu yangu, mimi nimeketishwa chini na wazee ya jamii ya Mlima Kenya.
Yes.
Unajua, nilipotimuliwa ofisi na William Ruto, baada ya mimi na jamii yetu kumsaidia akakuwa rais, tukampatia kura 47% ya kura zetu.
Yes.
Akakuja akatusaliti, akatuhangaisha, akanifukuza, akaumiza watu wetu, akaharibu biashara zetu, akatuchukia kama jamii.
Yes.
Wazee wakaniambia nianze kutafuta marafiki wapya, kwa sababu huyu William Ruto ameharibu uhusiano wetu. Sisi tulikuwa tumempenda bure, tumemuunga mkono bure tu. Alikuja na Biblia tukamwamini, tumemsaidia, amekuwa rais wa Kenya. Tulikuwa tumeambiwa na Uhuru Kenyatta, hii mtu hapana mtu mzuri. Hatukusikia Uhuru kwa sababu sisi ni Wakristo kama Wamaa. Mtu akija na Biblia tunamwamini. Kwa hivyo mimi niliporudi pale Wamunyoro, wazee ya jamii wameniketisha chini na wamenipatia mawaidha.
Yes.
Wakaniambia sisi hatuwezi kaa peke yetu, kwa sababu huyu William Ruto alipanga kututenga sisi kama jamii, vile alitenga sisi 2007, atengeneze 40 versus 1. Na wazee wakaniambia sasa uunganishe jamii yetu ya Wakikuyu, Wameru na Waembu. Ukishamaliza utuite, tukwambie utafanya nini kutoka hapo. So mimi kama mwezi 6 nikaunganisha jamii ya Mlima Kenya, Wakikuyu, Wameru, Waembu, Wambere, wote wakakuwa kitu kimoja. Sasa wazee wakaniambia umefanya vizuri kijana wetu, sasa tunataka uanze kutafuta marafiki ya jamii. Na sisi kama wazee tunapendekeza na tungetaka kukushauri na kukuagiza kama mtoto wetu, kukupatia amri uanze kutafuta marafiki. Na kabla hujaenda mbali, tunataka uanze kutafuta jamii ya Maa. Kwa sababu wazee wakaniambia sisi tuko na historia mrefu sana na jamii ya Maa. Tangu zamani sisi tumeoana hapa Kajiado, Narok na Samburu. Hawa jamii yetu wamejaa Narok, wanafanya biashara huko. Wamasai wamependa hawa, wanasaidiana, wameoana, wamezaa watoto. Hapa Kajiado watu ya jamii yetu wamejaa, karibu 40% wako hapa Kajiado. Loitoktok wako huko, huko Ngong, kila pahali. Wakaniambia huko Samburu, ukienda Maralal, ukienda kila pahali, watu wetu wanakaa na amani. Sisi tunataka turudie historia vile ilikuwa zamani. Tulikuwa marafiki sana na hii jamii ya Wamaa. Hapo kwa sababu ya siasa duni tukakosana kidogo mwaka wa 1992. Na tulikosana kidogo kwa sababu kulikosekana wazee. Mambo imetokea kidogo, wazee wakakosa kuketi haraka watatue hiyo maneno, tukaonekana kama tumewachana kidogo. Lakini baada ya hiyo uhusiano wetu na Wamaa imeanza kurudi. So akaniambia, mtoto wetu, kiongozi wetu, tumekupatia jukumu kama kiongozi wetu, ufanye kila juhudi, utafute urafiki wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kifamilia na jamii ya Maa, na uhakikishe ya kwamba Wamaa na jamii yetu ya Kikuyu na Wameru na Waembu tunaishi kwa amani na tunafanya biashara pamoja na tunapendana. Wakaniambia uhakikishe wasichana wetu waolewe na Wamasai. Wakaniambia pia hawa Wamasai wakikubali waoe wasichana wetu, tuzaane, tuingize uhusiano wetu wa kudumu. Wakaniambia pia utafute uhusiano wa kisiasa. Sisi tulishika Ruto akakuwa rais na hakuwa na mtu mwingine, watu wengine wote walimkataa na akakuwa rais.
Yes.
Wakaniambia sisi jamii yetu ni kubwa na tuko na kura mingi, tafuta jamii ingine moja mbili, mwanze kutafuta uhusiano. Lakini kama hujaenda mbali, hao mashemeji wetu wa Maa watafute. Kwa hivyo tulipounda chama ya DCP, nikafuata vile wazee walisema, nikaketi na akina Seki, huyu seneta wetu wa Kajiado ambaye Wakikuyu wanampenda sana, kwa sababu siku Ruto alitaka kunifukuza kwa ofisi, huyu seneta alipewa shilingi milioni 20 na William Ruto anifukuze, akakataa. Akasema Wakikuyu walimpigia kura na hawezi saliti jamii. Seki anaheshimika sana na watu ya nyumbani kwa ile msimamo ambaye alichukua. Sasa baada mimi ya kukaa, tumekuja huyu David Pasina wa hapa Kajiado, ndio national chairman wa DCP.
Yes.
Huyu Ole Kamwaro Oropoya ndio secretary general wa strategy.
Yes.
Hii chama ni ya Wamasai. Hata wakitugeuka kama vile Ruto alitugeuka, na sidhani wataweza geuka sisi, wanaweza hata kunifukuza kwa hii chama, kwa sababu ndio wako na ile viti ya maana. Tunafanya na Seki, tunafanya na Ngogoyo, tunafanya na Prashida, tunafanya na huyu kijana ya hapa West, tunafanya na viongozi wengi sana Wamaa, huyu Konana, tunafanya na hawa.
Yes.
Kwa hivyo hii chama ya DCP ni chama ya Wamaa, na ndio kulitokea by election katika Narok Township. Pale kura ni karibu 24,000. Jamii ya Wakikuyu ndio wengi sana. Wakisimamisha mtu atapita, na wamekuwa wakisimamisha mtu. Lakini mimi nikasema hii uhusiano nimeanza mpya na Wamaa, ndio waniamini mimi ni kiongozi ambaye anaongea ukweli, ni kiongozi ambaye ako roho safi, ni kiongozi ambaye yale yanatamka inatoka kwa roho yake. Nataka tuanze uhusiano yetu na Wamaa Narok Town. Nikaita jamii yangu ya Wakikuyu, nikawaketisha chini, nikawaambia. Wakasema hapana, tutawacha kiti namna gani na sisi ndio wengi. Nikasema hapana. Nikawaeleza vile wazee waliniambia. Sisi tunataka tuanze kutafuta uhusiano na jamii ya Maa. Tunataka tutengeneze harusi ya kisiasa, tutengeneze harusi ya kibiashara. Mimi nikaambia jamii ya Wakikuyu, kura zenu zote na ndio mingi, nataka mpigie Masai, ndio hao Wamasai wajue sisi ni watu ya ukweli. Tukapata huyu kijana anaitwa Douglas Maskonde.
Douglas.
Nikaambia Wakikuyu mpigie huyu. Sikufanya mikutano ya hadharani, niliita wazee, nikaita vijana, nikawapatia direction na nikaongea kwa radio inaitwa Kirirembe. Nikasema Mkikuyu yote ako Narok apigie Maskonde. Ndio hao watu ya Narok wa Maa, watu ya Purko na wengine wajue ya kwamba Riggy G ni mtu ya ukweli na ni mtu anatafuta urafiki ya Wamaa kwa ukweli. Siku ya Alhamisi Wakikuyu wote wataamuka mapema wapigie Maskonde, kura zote watapigia Maskonde. Kama huyu kijana ataanguka, ataangushwa na Wamasai na watatuaibisha sisi kama jamii, kwa sababu uzuri ya pale kura zinajulikana. Kuna zile polling station ya Wakikuyu, kuna zile ya mashinani ya Wamasai. Ikihesabiwa jioni, tutajua kama hawa Wamasai kama wako serious, kwa sababu mimi niambia watu yangu msupport Mmasai. Sasa hao wakiangusha mtu yao, mimi nimekubali kura za watu yangu zote na ndio mingi.
Lakini Your Excellency,
Kwa hivyo huyu kijana hawezi anguka.
Your Excellency, kama chama cha upinzani inaonekana ni kama kuna kutohusiana vizuri pale Narok kwa sababu chama cha Jubilee.
Yes.